Watu wengine wanataka kukua kiuchumi na kifedha, lakini ndani hawataki kukua. Utakufa. Tukikupa hela zitakuehua, yaani utakukuta jalalani. Wengine tutawakuta kama nyie Wachaga, utawakuta mko njiani kule Wami, mnapanda nyumbani kwa mguu. Nini na hela? Yaani unakutana na mtu amechizika. Mimi nilikuwa nafanya biashara Arusha, kwa na maduka ya nguo. Nilikuwa nachukua nguo kutoka Bangladesh. Na duka langu lilikuwa pale mtaa wa Bondeni, nilikuwa na maduka 7 hapo Arusha. Sasa ukatokea mimi nilikuwa na shida, najenga nyumba yetu kijijini, na nimeomba sana Mungu aniletee hela. Ikatokea tu ghafla nikiwa dukani wakati wa karibu na Christmas, tarehe 20 hivi karibu na Christmas. Na nimekaa pale, mimi nilikuwa na deal na majinsi, nguo zinazoeleweka, na ma-t-shirt na vitu vya kulipuka. Sasa ilikuwa very classic. Ghafla nikaona mapikipiki yamepaki pale, yametoka Mirerani. Nguo zangu mimi nilikuwa ninauza shilingi labda wakati ule 2000, 3000, 5000 ndio ilikuwa nguo ya ghali zaidi that time, miaka hiyo ya 90. Sasa na Mchaga ninajenga kijijini, nataka hela, ndio nilikuwa nataka hela za jumla, sababu nilikuwa nimejenga nyumba ya mama yangu na baba yangu, nilikuwa nataka kuipaua. Na unajua paa ni kama unaenda kununua suti, ni mbao, misumari na mabati. Huwezi kusema unaenda taratibu kama unaenda kwenye lenta, no. Sasa nimeomba sana Mungu anipe pesa. Ghafla wakaja mapikipiki, nipaangalia yametoka Mirerani. Wakaingia wahuni pale, wamechafuka ulanga, wamepata hela ya Tanzanite. Wakauliza kwanza wakafika, mmoja akanipiga na milioni 3 pap hapo mezani, Mchaga. Na duka nafanya biashara. Akaniambia sitaki change, nataka nguo. Nikajiuliza 5,000 5,000 na 2,000 2,000 mpaka milioni 3 ziishe, si hili duka lote na fuso wanakuja kuchukua. Alafu wanazungumza, wanapiga makelele hapo nje. Yaani nilitumia chini ya dakika 3, nilikuwa nimeweka lebo kwenye zile nguo, nikachomoa lebo zote within a second. Ungetaka Bwana Mungu akuletee nini? Gunia la chawa. Sasa wakawa hapo, mmoja ameweka milioni 3, mwingine akaweka milioni 5, mwingine akachukua burungutu la milioni 10 akajifuta jasho hivi. Anasema hii nimeteseka mno wa wao huko Mrerani, hii nafuta jasho baba na hela naumwa. Akafuta hivi. Fu. Alafu akatupa kule dukani na mimi nikapokea katika jina la Yesu, nikahifadhi. Sasa kadiri unavyomwambia jinsi hii ni ya milioni 1, ndio anaona ya thamani. Ukimwambia ya laki, anaomba, anasema hizo nguo sivaage, nirudishie hela yangu nikatafutie mahali pengine. Hivi nifanye nini jamani kama Bwana amenionekania? Huku na nyumba kijijini inanisubiri kupaua, alafu natoka kwenye umaskini. Nikamwambia Bwana, haya ndiyo yale maombi niliyokuomba, utaniletea na imeandikwa, utaniinulia watu kutoka kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Nilikusanya zile hela na kusanya na shindilia kwenye Marlboro, nikawapa nguo wanazotaka, hivi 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 hivi, mikanda sijui nini, mkanda mmoja 500,000, mimi nauzaga shilingi 500, wao 500,000, sawa. Wakabeba. Walipomaliza wakawasha mapikipiki yao, kila mtu ana mafurushi yake. Kuja kuangalia wameniachia karibu milioni 30 zinaenda milioni 40. Ayo my God, oh my God, oh my God.
Muda wa mbingu na nchi zidumupo, majira ya kupanda na ya kuvuna hayatakoma. Sasa nikajiuliza, wakirudi kama kuna kitu wamesahau, wakifika njiani wakakumbuka. Hivi kama umeshauza milioni 35 na we duka langu kwa siku lilikuwa halijawahi kuuza shilingi milioni 10, unahangaika nini kufunga duka? Si unaondoka? Nikafunga duka nikasema yebo. Sio tu kufunga duka, nafunga duka naenda Marangu, natoka Arusha naenda Marangu kwenda kutafuta mabati. Kaondoka, kaenda nikanunua mabati, nikanunua vitu, nikanunua nyumba, kila kitu nikaacha hapo, mafuta yanaendelea. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi, Jumapili nikaenda kwenye ibada, nikapeleka na sadaka yangu ya fungu la 10 huko kijijini. Jumatatu nikarudi kazini kwenye biashara. Nikaenda sana nasema watakuja au hawaji. Hawajawahi kuja mpaka kesho. Lakini ilikuwa ni mafuriko ya hela mji wa Arusha. Nikiwa pale, mmoja sitaki kumtaja, maana anaweza kawa mjomba wako au shangazi yako. Akapanda juu gorofani kila siku asubuhi kwa siku kadhaa anatupa hela. Tupa hela nyingi. Nyingi. Tukampatia cheo cha askofu. Sisi wakazi wa Arusha. Bahati nzuri wale waliokuja dukani kwangu nilikuja kukutana nao baadaye. Zile hela zao wamezipata kweli, wamekaa Mirerani kwa muda, lakini kama hawana personal growth, hawana ukuaji wa ndani, vile vitu ni vya siku tatu hivyo, wanaweza kufanya hivi hivi zikaisha. Baadaye nakutana nao tena wamefilisika kabisa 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 kabisa. Kwa nini? Ndio ile nilikwambia, ukipata fedha na kama hauna personal growth, hauna ukuaji wa ndani, nothing done. Hakuna kitu unaweza kufanya. Na mimi nakumbuka nilikuwa Arusha, nilikuwa naona vituko vingi. Kila mawe yakitoka huko Mirerani, mji wa Arusha umazima, na watu wanatumia fedha na kutupa fedha huko kwa huko. Kwa nini? Ni ukuaji wa ndani.